Serikali kuu haiwezi kufanya kila kitu. Kuna mambo mtayaamua nyewe wenyewe, bwana, sisi tunataka kumaliza tatizo hili. Lakini pia kadri mnavyoongeza mapato ya ndani ndivyo ambavyo tunaweza kwenda na kuwaondoa umaskini kupitia vikundi mbalimbali kuwasaidia wananchi wetu na vijana, kina mama. Kwa hiyo lazima mkae muumize vichwa namna gani mnaweza mkaboresha vyanzo vilivyopo na kuwa na vyanzo vingine. Utegemezi huu wa asilimia 93 ni mkubwa mno. Kwa hiyo lazima nyinyi madiwani, na sijui kama mmeshirikishwa, tunasema kwamba viwanda, sera ya viwanda mmeelewa vizuri? Watendaji hawa mmekaa nao, mmewaeleza waheshimiwa diwani viwanda tunaongelea nini? Mmeshirikishwa kwamba viwanda tunaongelea viwanda vidogo vidogo kabisa, tunaongelea viwanda vya kati, tunaongelea viwanda vikubwa. Leo halmashauri hii sisi tukiwa wabunifu huko kote hawana maeneo, wengi hawana maeneo mengi. Je, madiwani hawa ndio wenye kuidhinisha maeneo kwamba haya maeneo tumeyaweka kwa ajili ya uwekezaji, haya tumeyaweka kwa ajili ya, wapange wao. Lakini tutabaki kuandikiana Busokelo, tumepanga, tumetenga maeneo, madiwani wameshirikishwa? Hakuna mkuu wa wilaya atatoka kwa ruhusa mkurugenzi mpaka nipate moja, nijue maeneo mliotenga kama yamepimwa, liko kijiji gani, lina kwa kata gani, litatumika kwa ajili ya kitu gani. Nataka pia kupata mpango kazi kwamba utekelezaji wake mmeugawanya katika. Nimeambiwa waziri amewaita, si sehemu na elekezi, nimewambia hawatoki mpaka kila anayeleta taarifa ile imekamilika, naambia nenda. Kama hamna, mimi niko tayari kubeba huo mzigo na kujibu huko juu, kwa sababu tumeendelea business as usual. Niliagiza mwezi wa 6 tarehe 2 nilikaa na wakuu wa wilaya, wa makatibu tawala, wakurugenzi, chagueni hata mazao basi nyie mkiwaambia hivi. Kwa mfano tunamleta mwekezaji twende Busokelo aje kuwekeza kitu gani? Kama nyie wenyewe hamwandiki, hamchagui zao, hamchagui malighafi ni kitu gani? Mapato haya tunayosema jamani, tukiwa na viwanda vidogo vidogo, tukiwa na wawekezaji, si itaongezeka? Maana akili yetu sasa hivi wote kejo. Hivi ameshatulipa, hajatulipa. Haya, tukiwa na akina Kejo wagesi wengine wengi wengi, sinakuwa vizuri.